Fani Media tunakujali.
Kufanikiwa maishani ni lengo linalotumainiwa na wengi, lakini ni safari inayohitaji juhudi, nidhamu na mipango ya busara. Katika video hii tutachunguza mambo 10 ambayo yanaweza kukusaidia katika kufanikisha malengo yako ya muda mrefu. Mimi ni Sheha Sheha, karibu. Namba 1, malengo yanayoeleweka. Tengeneza malengo maalum yanayoweza kupimika, yanayofikika, yanayofaa na yenye mipaka ya wakati. Hii itakusaidia kuelekeza juhudi zako na kufuatilia malengo yako. Namba 2, nidhamu na bidii. Nidhamu ni muhimu ili kudumu katika juhudi zako na bidii ni muhimu ili kuvuka vikwazo. Hakuna njia ya mkato, unahitaji kufanya kazi kwa bidii na kujitolea. Namba 3, elimu na maarifa. Elimu ni ufunguo wa kufanikiwa. Jifunze na kuwa na maarifa katika ujanja wako. Soma vitabu, shiriki kwenye mafunzo na utafute maarifa mapya kila siku. Miongoni mwa maarifa muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo ni maarifa ya kiufundi, yani technical skills, ustadi wa mawasiliano, uongozi na usimamizi, ujuzi wa kudhibiti fedha, kiri kukosoa na kutatua matatizo, maarifa ya jamii na utamaduni na maarifa ya kidijitali. Namba 4, kujijua. Tambua nguvu zako na udhaifu wako. Fanya kazi kwenye udhaifu wako na tumia nguvu zako kwa faida yako. Kujijua ni hatua muhimu kuelekea kwenye maendeleo binafsi. Namba 5, kudumisha afya. Afya njema ni msingi wa kufanikiwa. Fanya mazoezi mara kwa mara, kula chakula bora na hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Afya bora inakuwezesha kuwa na nguvu na umakini. Namba 6, usimamizi wa wakati. Panga muda wako vizuri, tengeneza ratiba na weka vipaumbele. Epuka kupoteza muda kwenye mambo yasiyo muhimu. Na tambua wakati mzuri wa kufanya kazi kwa ufanisi. Namba 7, uwezo wa kukabiliana na mabadiliko. Maisha yanabadilika kila mara. Kuwa tayari kukabiliana na mabadiliko na kuwa na uwezo wa kubadilika haraka. Ubunifu na kubadilika ni muhimu kwa mafanikio. Namba 8, mahusiano bora. Jenga na udumishe mahusiano bora. Usiwe peke yako. Kuwa na watu wa kuwategemea na kushirikiana nao ni muhimu. Mahusiano yanaweza kukupa msaada. Yanaweza kukupa msaada wa kihisia na kimawazo. Namba 9, ustahamilivu. Kukutana na vikwazo ni kawaida, lakini ustahamilivu ni muhimu. Usikate tamaa haraka. Jifunze kutoka kwa makosa yako na endelea kusonga mbele. Namba 10, nia thabiti. Nia ni nguvu inayokusukuma kwenda mbele. Kuwa na nia thabiti ya kufikia malengo yako na usikubali kushindwa kwa urahisi. Maisha yana changamoto nyingi, lakini nia thabiti inakusaidia kuzishinda.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.
Fani Media, tunakujali.